Karibu sana katika kipindi cha Nuru ya Maisha. Somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema vitu vitatu vinaua maisha yako kimya kimya. Ni mimi Mwalimu Peter nakukaribisha katika kipindi hichi cha Nuru ya Maisha. Somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema vitu vitatu vinaua maisha yako kimya kimya. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho kinaua maisha yako kimya kimya ni woga, hofu, mashaka. Woga unaua ndoto za maisha yako kimya kimya. Uwezo wote uliokuwa nao ambao Mungu amekupa kukusaidia kukufanikisha katika safari ya maisha yako unapotea, au unakuwa inactive au dormant, au fanyi kazi kabisa. Kwa hiyo taratibu ndoto hazitatimia na maisha yako taratibu yataendelea kuharibika kuharibika, mwisho unapotea kabisa, na huwezi tena kuona mbali, huwezi tena kuona mambo makubwa ambayo Mungu amekusudia katika maisha yako. Huwezi tena kuwaza mambo makubwa, maana huyaoni. Kwa siku zote utakuwa unawaza vitu vidogo vidogo ambavyo havikufikishi mahali pale ambapo Mungu amekukusudia katika maisha yako. Woga. Woga unapelekea vilio vingi sana vya watu. Kumbuka kwa namna ambavyo Mungu amekutengeneza wewe. Wewe ulipewa uwezo wa kuwarithisha watu. Sasa unapokuwa katika woga, kuna watu hawatapata urithi wao kwa sababu wewe haujafika kwenye ndoto zako. Vilio vitakuwa vikubwa na wewe unakuwa umechangia vilio vya watu wengine. Woga ni kitu kigumu sana, kinaua ndoto za maisha ya mtu kimya kimya. Ukisoma kile kitabu cha Yoshua 1 ule mstari wa 6, Mungu anamwambia Yoshua, uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakaowarithisha watu hawa nchi hii niliyowapia baba zao ya kwamba nitawapa. Kwa hiyo Mungu anamwamuru Yoshua awe shujaa, kwa lugha nyingine asiogope, kwa sababu mikononi mwake nimeweka kitu kikubwa ambacho akifanikiwa atawarithisha na wengine haki ambazo hawana, urithi ambao hawana. Kwa na wewe kwenye maisha yako usikubali kabisa woga upate nafasi kwenye maisha yako. Kitu cha pili ambacho kinaua sana na kimya kimya maisha ya watu ni hiki: kubeba maumivu ya mambo magumu uliotendewa au aliyotendewa yule mtu uliokuwa unampenda sana au unampenda sana, ukabeba ukaiweka moyoni, yatakuua kimya kimya. Inawezekana ulikuwa katika mahusiano ya muda mrefu na mkakubaliana kuoana, na wewe ukampa nafasi katika moyo wako. Ghafla akaamua kuvunja mahusiano na akatengeneza kidonda kwenye maisha yako, ukakibeba. Ukiendelea kwa muda mrefu namna hiyo kukibeba, kile kidonda kitazidi kuongezeka, kitazidi kuongezeka, na mwisho kitakuua. Dawa yake ni nini? Dawa yake Ni kujisamehe wewe kwanza kwamba ulifanya makosa ya kukubali kuumia. Lakini la pili, kutambua kwamba hatima ya maisha yako inakutegemea wewe, maamuzi unayofanya. Kwa hiyo ukikubali kujisamehe, maanake umetengeneza hatima ya maisha yako. Ukikataa, maanake umeipa hiyo nafasi, hiyo hali uliyoibeba ikuue. Jambo la tatu, mwamini Mungu kwamba atakufanyia njia, atakuandalia mtu ambaye ni sahihi kwenye maisha yako na sio huyo. Hapo utakuwa umevuka. Inawezekana uko kwenye ndoa na mwenzi wako anakuumiza kwa vitendo vyake au kwa maneno yake, na wewe ukaamua kuyaweka moyoni. Sasa ukiyaweka moyoni, manake unatafuta kufa. Maneno magumu au vitendo vigumu unavyofanyiwa sio mahali pake kuwekwa moyoni. Katika maisha yako lazima ukumbuke, moyo haukutengenezwa kuwekwa vitu vya kuumiza. Ukiruhusu kuweka hapo, unaangamiza, unajiangamiza mwenyewe. Ni sawasawa gari yenye uwezo wa kubeba tani 3 ukaweka mzigo wa tani 4, unauua. Na wewe katika maisha yako usikubali kabisa kubeba vitu vinavyoumiza. Wakati unavibeba wewe unaweza usione, kwa sababu vinaua taratibu, vinapunguza ule uwezo wako ambao Mungu ameweka ndani yako taratibu. Ule uwezo wako wa kuona, uwezo wako wa kufikiri, uwezo wako wa kufanya mambo utapungua taratibu, mwisho inakuua kabisa. Kwa hiyo kataa hizo hali kwa kujisamehe na kukubali. Hatima ya maisha yako inakutegemea maamuzi unayofanya. Kwa ukikubali kusamehe, umeshinda. Jambo la tatu ni hili: kumficha adui anayeua maisha yako, au kutokupenda adui anayeua maisha yako atambulike. Kwa hiyo unafahamu, lakini umekubali asitambulike. Kwa hiyo unamlinda, lakini unajua anatafuna maisha yako. Sasa kwa kadri unavyoendelea kumlinda, ndivyo naye anapata nguvu ya kutafuna maisha yako. Sasa namna ya kumshughulikia ni wewe kukubali kumweka wazi. Ukimweka wazi, umeshinda hiyo vita na umekomboa maisha yako. Mfano mzuri ni kile kitabu cha Wafalme wa Pili mlango wa 5. Kuna mtumishi wa Mungu anaitwa Naaman. Huyu Naaman alikuwa jemedari wa jeshi la mfalme wa Shamu, na Mungu alimtumia sana kwenye vita. Alishinda vita vingi kwa mkono wa Mungu. Kwa hiyo heshima yake ilikuwa ni kubwa, nafasi yake kwenye nchi ilikuwa ni kubwa sana, kwa sababu Mungu alimfanikisha sana Naaman kwenye kushinda vita. Lakini Naaman, pamoja na mafanikio hayo yote ambayo Naaman alikuwa nayo, lakini alikuwa na ukoma ambao aliuficha, hakutaka watu wajue. Sasa Mungu alimpenda sana Naaman. Kuna binti katika nyumba yake, alikuwa ni Mwebrania. Mungu akamtumia Akasaidia kusema. Naaman akakubali ule wito wa kusema. Kwa hiyo akasema. Alivyosema tu, Mungu akatengeneza mazingira ya Naaman kuponywa ule ukoma. Mimi sijui kwenye maisha yako kuna jambo gani gumu umelificha, hutaki watu wajue, lakini linakutafuna na unajua kabisa linakutafuna. Mimi sijui, lakini wewe unajua vizuri. Kumbuka, hicho unachokificha kitakuua. Ukikisema utapata majibu kwa urahisi kabisa, na utafika mahali huko unakotaka kufika. Mungu atakusaidia kwa namna tofauti. Lakini huyo adui anayekutisha usiseme, na wewe usiposema unampa nguvu. Kuna vilio vingi sana katika familia nyingi ambavyo watu wamepoteza maisha yao kwa sababu ya vitu vigumu walivyovificha. Kwenye ndoa hali kadhalika, watu wana vitu vigumu hawataki kusema, lakini vimepelekea maisha yao kupotea. Mabinti kwenye vyuo, kwenye sekondari wamepoteza ndoto za maisha yao kwa sababu ya kuficha vitu ambavyo pengine wangeeleza kwa wazazi wao au kwa walimu wao wangepata majibu, lakini wameng'ang'ania na wamepoteza kile ambacho Mungu alikusudia katika maisha yao. Usikubali. Biblia inaniambia Mungu atakuinulia Kushi na Seba kwa ajili ya maisha yako. Usifiche, utaharibu maisha yako. Sema. Mafanikio ya maisha ya mtu sio mara zote yanatokana na kukaa kimya. Kuna mambo usipoyasema yanakuua. Ninamkumbuka binti mmoja, yeye alipata ujauzito, akaamua kuficha wazazi wake wasijue. Na kwa sababu wazazi wake walimwamini sana, walimpenda sana, na yeye akaingia hofu, hakutaka wazazi wake kuwaibisha, akaamua kuficha. Lakini akijua kabisa hii hali ya kuficha hii inanitafuna, inanipotezea ujasiri, inanipotezea ndoto zangu, anajua. Lakini akaamua kung'ang'ana nayo. Sasa mimba ikawa inakuwa, sasa lazima ionekane. Sasa kwa sababu ile hali ya kuficha huwa inatafuta mazingira ya kukuua, ikamshawishi atoe mimba, akakubaliana nayo. Kwa hiyo alipokuwa katika ule mchakato wa kutoa mimba, mfumo wake wa uzazi ukapata shida. Kwa lugha nyingine, akaharibu ndoto za maisha yake. Mimi sijui kwa upande wako, usikubali kuficha kitu ambacho unajua kinatafuna maisha yako. Iwe ni kwenye ndoa, sema. Iwe ni kwenye biashara, sema. Utaona unavuka kwa namna nyepesi mno. Huyu binti engesema kwa wazazi wake, haya ambayo yamekwisha tokea yasingetokea.
Mungu, usifiche, mweleze, sema na Mungu atakusaidia. Mungu ni mwaminifu sana. Usifiche chochote. Kubali kutengeneza katika mazingira yoyote. Gharama ya kutengeneza ni nyepesi kuliko gharama utakayopata kwa kuficha hilo jambo. Amen. Mungu akubariki sana. Na ninaamini kabisa kuna jambo kubwa ambalo Mungu amesema na maisha yako. Simama katika kweli ya Mungu na utamwona Mungu akikufanikisha katika maisha yako. Mungu akubariki sana. Amen.
I'm only human. I'm just a man. Help me believe what I can be and all that I am. Show me the stairway